Marehemu Francis Ogolla, Joel Omondi Rabuku amemwomboleza babake kama mtu wa kawaida aliyempenda Mungu na pia kupenda kazi yake bila majivuno yoyote. Joel akisema kwamba babake alijitayarisha kwa mauti yake kila mara, kwani hakuogopa kuzungumzia kifo. Na kama Emily Chebet anavyoarifu ni kwamba Joel alifichua kwamba babake hakutaka mazishi ya gharama ya juu na kwamba mwili wake utawekwa kwenye jeneza la mbao lilokuwa na thamani ya shilingi 6,800 pekee.
Lying over here, the casket is lying in.
Katika kile kinachoonekana kuwa ushupavu kama wa baba yake, Joel Omondi Rabuku alihutubia waombolezaji katika uwanja wa Ulinzi kwa ujasiri mkubwa,
KDF Ahua,
huku akionyesha kuelewa umuhimu wa idara iliyosimamiwa na baba yake mwenda zake Jenerali Francis Omondi Ogolla. Licha ya uzito wa hafla hii ya ibada ya wakfu, Joel aliweza kusimulia maisha ya baba yake na kuwapa waombolezaji angalau tabasamu japo kidogo.
Ukiwa na mkono gamu hautaipata baraka. Even when God wants to give you money and resources, you need to open your hands, you need to empty your pockets. Patiana. General Liviosia umuulize, hiyo saa umevaa hapo, nipatie, anakupatia. General, nimekwama hapa, nisaidie. He will give you. He was so generous. He told me the amount of debt ordered to him and I enjoyed him. If you ever die, kwa mazishi yako nitaenda nianze kuchukua hizo madeni yangu ndio at least nijenge mambo ya nyumba mahali. But akasema hapana, hiyo ni sadaka nimepatia Mungu.
Mwanawe jenerali aliomboleza jenerali kama mtu mcha Mungu ambaye alitembea na Biblia popote alipoenda, akisema kitabu hicho kitakatifu alikuwa nacho hata wakati wa ajali yake. Pia alimsifia kama mzalendo aliyependa nchi yake.
The lowest person, the cleaner, to his vice, he treated all of them with respect. And he respected every single human life. His worst days was when he had, or rather different days he hears his soldiers have been hit. He was actually mourning like he was mourning a child. And he'd go down to his knees and ask, God, what is happening here?
Kulingana na mwanawe, jenerali aliishi maisha ya kawaida na wala hakupenda starehe licha ya kuwa mkuu wa majeshi nchini.
The casket is lying in is a very simple mbao ambayo hata haijapigwa randa, is very rough. I've just been told it actually costed 6,800 shillings. Hii mambo mingi ya casket ati mtu mkubwa 500,000, 1 million. Jesus himself, how he was buried. He was wrapped in a sheet and put in a tomb. Right now, Mzee is wearing the uniform he donned for number one functions, but tomorrow we'll be wrapping him in the sheets. We'll extract him from the casket and lay him in the ground so that he can return to us dust as quickly as possible, just the way he wanted it, and just following the man he admired the most, Jesus Christ.
Joel alitoa wito kwa wanajeshi kukamilisha matamanio ya Jenerali Ogolla, haswa kwa kuhakikisha amani inadumu katika pembe zote za nchi.
His ultimate dream was to have a fully peaceful Kenya. Hii mambo ya watu kugongwa gongwa, hitting civilians left, right and center, he had told me many times, General Karangi started that or that side, I will finish it. He may not be the one to finish it, but all of you now have a responsibility. Those tears of the women in Baringo and their children and the people who are displaced, they won't go in vain. Hata sasa wenye wako deployed huko, wenye walichukua mili zao kwa ndege, don't despair, kazi inaendelea. He is gone, amri bado iko.
Jenerali Ogolla amemwacha mjane na wanawe wawili. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.